Halo Mheshimiwa.
Naam.
Habari ya asubuhi.
Habari ni njema, habari ya huko Tabora mjini?
Tabora hatujambo, poleni kwa majanga yaliyowakuta.
Nashukuru Mungu kaka, tunashukuru Mungu, asante sana.
Mheshimiwa Diwani, kwa watu ambao hawafahamu majina yako, tafadhali wasani wako huu.
Kwa majina yangu naitwa Salumu Msamazi Rugembe.
Wana Salumu Msamazi, karibu na utuambie ni nini kimetokea na ilikuwaje?
Kilichotokea kuna mvua iliyoambatana na upepo iliyoanza majira ya saa 12 ya jioni jana. Mvua ile imekwenda, ilipofika mida ya saa 3 ya usiku, mara upepo ulipoanza kukatika, ilishuka radi katika eneo la kijiji cha Mwibiti katika mji wa mzee mmoja anaitwa Mzee Homano na kusababisha tukio la kuua ng'ombe 15.
Ng'ombe 15.
Lakini ng'ombe 15, familia nyingine ikaachwa ikiwa salama.
Unaposema familia nyingine ikaachwa kuwa salama unamaanisha nini?
Anamaanisha kwa sababu radi inaposhuka huwa inaweza ikapitia hata nyumba na watu, lakini watu wakawa salama kwa sababu ilishuka kwenye eneo la zizi peke yake.
Aha, kwamba watu na mali zao nyingine walibaki salama kasoro mifugo tu.
Kwa mifugo tu hizo ng'ombe 15 ndizo zikajeruhiwa na kuacha zimekufa kabisa.
Huyu bwana alikuwa na ng'ombe wangapi kwenye zizi?
Huyu bwana kwenye zizi alikuwa na ng'ombe zaidi ya 45.
Aha, na imewahi kutokea tukio kama hili katika eneo lako?
Yaani katika eneo langu la kata ya Ikomwa, yaani kiukweli ilishawahi kutokea kama miaka 3 iliyopita, kwa maana ya mbuzi tu ndizo zilishawahi kufanyiwa hivyo, lakini kwa maana ya ng'ombe ndio tukio la kwanza kabisa katika kata ya Ikomwa, kwa maana kijiji cha Mwibiti, kwa usiku wa kuamkia leo hii.
Kuanzia jana usiku naamini mlikuwa maeneo hayo. Nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
Kinachoendelea hapo maana yake baada ya lile tukio kuwa limetokea hiyo majira ya saa 3, maana yake wananchi wote kwa maana ya wananzengo wa maeneo husika, lakini viongozi kwa maana ya wenye viti wa vitongoji, wenyekiti wa kijiji amelala pale. Unavyoongea hapa diwani wa kata niko katika eneo la tukio, na kama nilivyotangulia kusema asubuhi kwamba kinachoendelea, sisi kama wananzengo huwa tunaanza na zile taratibu za kimila ili kuhakikisha hili jambo linakaa katika mazingira salama. Lakini masuala mengine sasa, hapa nilikuwa nawasiliana na OCD wa Tabora mjini pamoja na DC, ni imani yangu wako njiani wanakuja hapa, tunasubiri wakishafika, ambao watakuwa wamefuatana na afisa mifugo wa wilaya ya Tabora mjini ili kuja kuona nini kitakachoendelea baada ya wao kuwa wamefika katika eneo la tukio.
Unapozungumzia masuala ya kimila, unataka kuzungumza kwamba pengine kuna imani kwamba tukio hili ni mkono wa mtu?
Hapana, hatuna imani hiyo, lakini linapotokea jambo la namna hii, mila huwa tunaamini kwamba inawezekana kuna mambo yale ya kisemi inawezekana yamekosewa katika eneo husika. Kwa hiyo kuna wale watu wa kimila ambao sasa wanakuwa na masuala yale ya kijadi yale ya kizamani, sio kwa maana ya imani za kishirikina.
Umesema ni kwa mzee nani hapo?
Kwa mzee Homano.
Mzee Homano mwenyewe yupo?
Mzee Homano mwenyewe yupo, ingawa kwa sasa ametoka kidogo, kama dakika 10 atakuwa amesharudi, lakini yupo hapa nyumbani. Naam.
Baada ya kumalizika sasa kwa taratibu hizo za kimila, ng'ombe hawa baadaye itakuwaje? Manake naamini kwa afya ya binadamu haitowezekana tena. Alafu ni ng'ombe 15, ni wengi sana.
Na ni kweli baada ya kumalizika kwa taratibu za kimila enzeni, baada ya viongozi kuwa wamefika kushuhudia jambo hilo, kitakachofuata ng'ombe hao watateketezwa kwa kufukiliwa, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa ya asubuhi iliyotolewa na kusema ng'ombe hao hawataruhusiwa tena kutumika kwa matumizi ya kibinadamu.
Basi Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru kwa muda wako, poleni kwa yaliyowakuta. Tunaamini Mungu ni wetu wote, atawapigania tena.
Asante, nashukuru. Nashukuru sana Kristo, Mungu akujalie nawe pia.
Asante sana. Ni Mheshimiwa Diwani wa kata ya Ikomwa akizungumza nasi kuhusiana na tukio la ng'ombe 15 kupigwa radi na kufariki usiku wa kuamkia leo.